Hivi hawa walokole na kunena kwa lugha.
Twende kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yes.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza.
Mm.
Sura ya kwanza kabisa. Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza ndio mahali ambapo Yesu ameshakufa,
Yes. Mhm.
alafu amefufuka, ameshafanya adventure za kuwatokea wanafunzi wake na nini.
Yes.
Nakumbuka kitu cha kwanza Yesu alichokifanya alipofufuka, alipowatokea wanafunzi wake, Biblia inasema aliwapulizia Roho Mtakatifu.
Mhm. Mm.
Kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari 21.
Mm.
Wakati wamejifungia, Biblia inasema kina Petro, unajua Yesu alipokufa walikuwa hawaamini kama atafufuka.
Yes. Mm.
Yaani imani zilikuwa zimeshatindikiwa.
Yes.
Wakawa wamejifungia, Biblia inasema wakawa wamejifungia kwenye chumba kwa sababu ya hofu ya Wayahudi.
Mm.
Jambo la kwanza Yesu anapofika, alipotokea tu kwenye kile chumba alichojifungia, Biblia inasema akawaambia, amani iwe nanyi.
Mm. Mm.
Kama jinsi ambavyo Baba amenituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Alafu anasema na akiisha kusema hayo, 21 22, 20 21 22, na akiisha kusema hayo akawapulizia ama akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Mm.
Sasa utaona hapa amewaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati hapa anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaona anawakataza kitu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Biblia inasema hata alipokuwa kuanzia mstari wa 4, mstari wa 4 anasema hata alipokuwa amekaa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba mlioisikia habari zake kutoka kwangu. Ahadi ya Baba ni ipi? Ndio hiyo ambayo Yesu alikuwa anasema kutoka kwenye kitabu cha Yohana 14 kule kwamba nitaondoka lakini nitawaletea Roho Mtakatifu, ambayo hii ilishatabiriwa kutoka kwenye kitabu cha Yoeli sura ya 2, hata itakuwa baada ya hayo ama haita itakuwa siku za mwisho, asema Bwana.
Mm. Mm. Mm.
So nakumbuka sasa Yoeli ni nabii wa Agano la Kale.
Mm. Yes.
Kwa hiyo anasema, asema nani?
Mm.
Asema Bwana. Kwa maana yake Mungu alikuwa anatabiri mambo ya miaka karibu 700 na kitu mbele, kwamba nitamimina Roho wangu, sio nitaachilia, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, na vijana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Mm. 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 Mm.
Yesu na Yoeli alitabiri hicho kitu.
Yes.